Nyumbani, wale mnanitazama katika vyombo vile mnatumia simu ama laptop, majina yangu naitwa Apostle Joel Nyongesa na hudumu na kanisa la Jesus Ministry Centre Bungoma. Ingia YouTube usearch Jesus Ministry Centre Bungoma na utatupata. Kuna TV tunatumia inaitwa Fire TV. Namba zetu za simu ziko hapo, tunatumia hiyo namba imewekwa hapo ya prayer line, na pia kama unataka kusupport huduma hii ya Mungu unaweza kutuma mchango wako kwa ajili ya injili ya Yesu na Mungu atakubariki. Na pia tunafanya ibada za katikati ya wiki, utaona zikipita hapo katikati hapo. Lunch hours ni kuanzia saa 6 mpaka jioni. Tunaombea watu, tunaonana na watu one on one Tuesday. Tuesday saa 3 asubuhi tunaonana na watu kwa meza. Ikifika saa 6 tunaingia kwa deliverance ya one on one. Wednesday ni deliverance, prophecy and healing. Friday ni deliverance, prophecy and healing. Thursday ni school of prayer, na tunasimama na watu kwa maombi. Kila mtu ambaye anakuja hapa. Kila Friday tuko na mkesha hapa kutoka jioni saa 3 mpaka asubuhi. Mungu awabariki wale watu wako hapa ndani ya kanisa na wale wako pale nyumbani. Tupige makofi mazuri tunapoingia katika neno la Bwana. Piga shangwe na vigelegele. Shangwe na vigelegele na vigelegele na vigelegele na vigelegele. Maandiko inasema hivi, kitabu cha Kutoka mlango wa 14, niko na ujumbe ambao unasema ya kwamba wale wanaokufuata watakuachilia tu.
Amen.
Sema amen. Wanaokufuata watakuachilia tu. Exodus chapter 14 verse 24 inasema hivi: ikawa katika zamu ya alfajiri, Bwana akalichungulia jeshi la Wamisri katika ile nguzo ya moto na ya wingu, akalifadhaisha jeshi la Wamisri, akayaondoa magurudumu ya magari yao hata yakaenda kwa uzito. Na Wamisri wakasema, na tukimbie mbele ya Israeli, kwa kuwa Bwana anawapigania kinyume cha Wamisri.
Oh yes.
Mstari wa 26, Bwana akamwambia Musa, nyosha mkono wako juu ya bahari ili maji yarudi tena juu ya Wamisri na juu ya magari yao na juu ya farasi zao. Musa akanyosha mkono wake juu ya bahari, na kulipopambazuka bahari ikarudi kwa nguvu zake. Wamisri wakakimbia mbele yake, na Bwana akawakukutia mbali hao Wamisri kati ya bahari. Yale maji yakarudi yakafunikiza magari na wapanda farasi, hata jeshi lote la Farao lililoingia katika bahari nyuma yao. Hakukusalia hata mtu mmoja. Lakini wana wa Israeli wakaenda katika nchi kavu na katikati ya bahari, na hayo maji yalikuwa kuta pande wao wa kuume na upande wao wa kushoto. Mstari wa 30, ndivyo Bwana alivyowaokoa Waisraeli siku ile mkononi mwa Wamisri.
Amen.
Waisraeli wakaona Wamisri ufuoni kwa bahari wamekufa.
Hallelujah.
31 ambayo ya mwisho inasema, Israeli akiona ile kazi kubwa aliyoifanya Bwana juu ya Wamisri, ndipo hao watu wakamcha Bwana, wakamwamini Bwana na Musa mtumishi wake.
Amen. Hallelujah.
Inamisha uso wako tuombe. Baba Mungu ishie milele, katika jina la Yesu, nakushukuru kwa sababu ya mchana huu wa leo. Asante kwa ibada ya siku hii ya leo, umeifanya kama vile ulivyokusudia. Pokea sifa na utukufu, maana wewe ni Mungu mwaminifu. Baba, umesema wale wametufuata leo wanatuachilia. Nyosha mkono wako, achilia wingu la moto katika maisha yetu. Sisi ni wanadamu, hakuna kitu tunajua. Jitukuze mahali hapa kuanzia saa hii Baba, ukaonekane. Tumeingia nyumba hii na kuna maadui wametufuata. Wengine wametufuata na maroho machafu, wengine wametufuata na magonjwa, wengine wametufuata na umaskini. Tunaomba leo watuachilie kwa mkono wako wa neema, utuokoe na mikono ya Misri katika maisha yetu. Kwa jina la Baba na la Mwana Na Roho Mtakatifu tumeomba, amen. Piga vigelegele sasa. Maandiko inasema ya kwamba wale ambao wametufuata watatuachilia tu. Sema amen. Ujumbe wangu wa siku ya leo, nataka niongee na mtu ambaye amefuatwa kwa muda mrefu. Adui yake hajawahi sarenda hata siku moja. Lakini majira imefika, ujipe imani na ujipe nguvu, maana Bwana anasema kama wamekufuata sana watakuachilia tu.
Amen.
Maana siku ya leo alfajiri Bwana anaenda kuwamaliza maadui zako.
Hallelujah.
Bwana anaenda kukuokoa na mkono wa Kimisri.
Amen.
Watu wamefuatwa katika maisha yao. Kila mahali unaenda umefuatwa na Misri. Ukijaribu kufunguliwa, Mmisri bado ako katika anga yako. Ukijaribu kuomba, Mmisri bado ako kwa anga yako. Ukijaribu kuenda kazini, Mmisri bado ako kwa anga yako. Maandiko inasema ya kwamba Mungu alimfanya Farao na Misri awe na moyo mzito, awe na moyo mgumu wa kuachilia wana wa Israeli. Lakini the more aliendelea kuwafuata wana wa Israeli, siku moja Mungu akakasirika, akasema, mmefuata sana watoto wangu, mmefuata sana Waisraeli, mmefuata sana maisha yao, mmefuata sana ndoa zao, lakini leo nitajipatia utukufu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Mungu akaongea akiwa ndani ya Musa, akamwambia Musa, nyosha mkono wako juu ya bahari sasa, na utaona vile nitawafanya maadui zako. Haleluya. Leo tunaenda kunyosha mikono tu. Nitasimama kwa anga yako leo, ninyoshe mkono kama Musa, ninyoshe mkono kama mtumishi wa Mungu katika anga yako, nitangaze ya kwamba huyo Misri ambaye amekufuata, Bwana anaenda kumfutilia mbali. Huyo mchawi ambaye amekufuata, Bwana anaenda kumung'uta mbali. Huyo mganga aliyekufuata leo mambo yake inaharibika. Kama amekufuata mpaka hapa, ukijaribu kuvuka bahari bado wanaingia. Ukijaribu kwenda ng'ambo ya pili bado wanaingia. Nataka nikwambie mchana wa leo, wewe ni Muisraeli na kuna yeyote atakufuata fuata atakaye faulu. Kuna wingu kubwa linaenda kushuka juu ya maisha yako. Ninajua kwamba wamekufuata, hata umejaribu kuhama, lakini bado wanakufuata tu. Umejaribu kubadilisha mji, lakini bado wanakufuata tu. Maandiko inasema Bwana akamwambia Musa, nyosha mkono sasa, nyosha mkono sasa. Utakaponyosha mkono, hiyo bahari itarudi na itawamalizia maadui zenu. Halo, halo, halo. Inua mikono yako juu, inua mikono yako juu leo. Sema leo, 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 chochote kimenifuata, kinanifuatilia kila mahali, kinaniandama kila mahali, kama ni magonjwa, kama ni laana, kama ni umasikini, leo kinaisha, leo kinaisha. Huyo adui anayenifuata, anayefuata watoto wangu, anayefuata ndoa yangu, anayefuata maisha yangu, leo, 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 leo Bwana anamalizana nayo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu mumeokoka, kuna watu mumeokolewa, mumetoka Misri, lakini kuna Mumisri kwa anga yako. Kuna watu mumetoka Misri, lakini kuna umasikini kwa anga yako. Madhabahu ya kwenu haijawahi kukuachilia.
Kuna watu mumeokoka na kuna pepo ya usherati imekufuata, pepo la ukoo la watu ambao hawakukaa kwa ndoa na amani bado limekufuata. Leo Bwana amesema nitakuachilia tu, watakuachilia tu, wapende wasipende, watakuachilia tu. Wanaokufuatafuata watakuachilia tu, hao wanakufuata kwa nyumba yako watakuachilia tu. Narudia tena kama mara 7, nasema wanakuachilia, wanakuachilia. Hawa wachawi wanakuachilia, hawa waganga, nasema wanakuachilia. Narudia tena, watakuachilia tu. Haijalishi wana nguvu gani, haijalishi wana mafarasi, haijalishi wana magari, Bwana atatoa magurudumu ya, atatoa hiyo mafarasi. Natangaza kwa anga yako, chochote kimekufuata kwa ujasiri wao, kwa kichwa ngumu, walio ambao wataka kusarenda, leo watasarenda.
Leo watasarenda. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Yaani Mungu anafanyaga maadui zako wasiwache kukufuata ili Mungu apokee utukufu. Ili wakati anawamalizia, haleluya, ajitukuze kwa Farao. Maadui zako watajuaje umebeba Mungu? Watajuaje uko na Mungu? Haleluya. Ni mpaka siku ile Mungu atataka ajitukuze kwao.
Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini niko na habari njema leo. Watakuachilia. Wapende wasipende, watakuachilia tu. Unaondoka na utaenda. Bwana Yesu asifiwe. Farao alipoendelea kufuata wana wa Israeli, maandiko inasema wakavuka bahari. Farao akakuja na jeshi lake, akasimama pale, akatuma jeshi, akasema muende mkawafuate. Wakafuata Musa na wana wa Israeli. Maandiko inasema walipovuka bahari wakasimama ngambo ile. Mungu akamwambia Musa, geuka sasa, nyosha mkono wako kwa hiyo bahari, maana watu wako na ukichwa ngumu, wanataka kuwafuata fuata. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko inasema Mungu akamwambia Musa, inua mikono yako juu sasa, nyosha kwenye bahari, maana wamewafuata mpaka wameingia kwa bahari. Kuna barabara imetengenezwa, maana maji imegawanyika. Upande hii ni ukuta na upande hii ni ukuta. Hapa katikati lami ya Jehova imetengenezwa. Haleluya. Walipokanyaka ndani, Mungu akangoja, wakaenda, wakaenda, wakaenda. Walipofika katikati, Mungu akamwambia Musa, nyosha mkono wako, hiyo bahari irudi. Hao watu wanajifanya sana. Mnaingia mahali kazi, mnakataliwa, roho ya rejection. Bwana asifiwe sana. Unaenda kazi, unaenda, unaenda, unainuliwa, unafika hapa, unaanguka flat, stagnant spirit. Bwana asifiwe sana. Kama kuna mchawi kwa anga yako, kama kuna Farao kwa anga yako, kama kuna roho imekufuata, iwe ilitoka Misri, iwe ilitoka wapi, leo tunaimalizana nayo. Leo watakuacha tu, watakuacha tu, hata wafanye nini. Kuna watu hapa ni wafanyabiashara wakubwa. Kuna watu hapa, watu wanastahili kufanya kazi, waingie maofisi kubwa kubwa, lakini kwa sababu ya roho ya Farao ambaye imewafuata fuata, inawafuata fuata kila mahali, lazima tuachiliwe leo, lazima watuachilie. Nasema katika anga yako wamekufuata vya kutosha. Leo tunanyosha mikono kwao, tunatuma moto kwao, tunatuma moto kwao, hiyo madhabahu yao, hiyo uchawi yao, hiyo vio zao, hizo majini zao, hiyo Illuminati, hiyo madhabahu, hiyo Freemason, hiyo mapete zao, hiyo manekele zao, hiyo mairizi zao, tunatuma moto, tunatuma moto, tunatuma moto. Narudia tena, narudia tena, waliokukamata wanakuachilia. Tuma moto, tuma moto, waliokukamata, waliokamata ndoa yako, sema fire, sema fire, hiyo madawa, tunatuma moto, tunatuma moto, tunatuma moto, tunatuma moto, tunatuma moto, hiyo madawa, hiyo madawa, hiyo madawa, hiyo madawa.
Kama kuna mtu amefuata pesa zako, amefuata kazi yako, narudia tena, nikiwa katika nyumba hii, wasikie na masikio, leo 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 tunaua.
Kuna wana wa Israeli walijaribu sana kulia wakanungunika. Usifikirie imeanza na wewe. Ukisoma kuanzia mstari wa 10, 15 inasema hivi: Bwana akamwambia Musa na wana wa Israeli waendelee mbele, na wewe Musa inua fimbo yako ukanyoshe mkono wako juu ya bahari na kuikawanya. Ukianzia hapa 10 inasema, hata kuinua macho yao na tazama, wa Misri wanakuja nyuma yao, wakaogopa sana wana wa Israeli, wakamlilia Bwana wakimwambia Musa, je, kwa sababu hapakuwa na makaburi katika Misri umetutoa huko ili tufe jangwani? Mbona umetutenda haya kututoa katika nchi ya Misri? Neno hili silo tulilokuambia, wakisema tuache tuwatumikie wa Misri. Sasa unaona manunguniko, watu ambao hawawezi wakaona ile mkono iliwatoa kwa Misri, ndio wakuje wakutana na bahari ya Shamu. Tayari Mungu alikuwa amewaokoa. Bwana asifiwe sana. Amewatoa kwa utumwa, anawaleta hapa tu majaribu kidogo hapa, wanaanza kuuliza.
Siku ya leo mimi nashukuru Mungu kwa uhai yenye amenipa mara kwa mara, kila siku tu ndiye ananipa uhai. Bwana asifiwe. Nashukuru kwa kunilinda mpaka kufika siku ya leo. Kuna Alhamisi nilienda hospitali, nilikuwa nimeambiwa nitoe 2,000 ya kwenda x-ray. Sasa sikuwa nimeambiwa ni nini. Kitu kaniambia enda ulizia ni nini. Nikarudi huko. Sasa daktari aliposhika hapa, atienda x-ray ya goita. Hey, nikasema hii ni mapepo yenye inanisumbua kukula pesa zangu. Bwana asifiwe na ishindwe. Sasa nilipotoka huko nikawa na shughuli, hata sikuwa nikionekana hapa. Nikasema Mungu nitie nguvu kwa hii shughuli yote naendea kila siku, saa nyingine siendi, na Mungu akanitia nguvu, nikashughulika nikamaliza, na Mungu ni mwema, alitia nguvu. Na mbarikiwe. Kwa majina ni Jennifer Wanyonyi.
Namrudishia Mungu shukurani, maana amekuwa mwaminifu, amenipigania, nimefika siku ya leo. Hakika nilikuwa na mtoto mgonjwa 1 week, hakuwa anakula, lakini namrudishia Mungu shukurani, sijatoa chochote, lakini amemrudishia uzima, mtoto anakula saa yako na afya ni mzima. Utukufu ni kwa Mungu, maana sina cha kumlipa.
Nilipokuwa mjamzito nilikuwa nakuja kwa hii madhabahu ninalia. Ninaambia Mungu, mbona mimi? Mbona unanihangaisha Mungu? Ani usikii kilio changu? Lakini nashukuru Mungu alisikia maombi yangu, akasikia madhabahu haya. Sasa nina furaha, nilijifungua salama. Bwana asifiwe. Wakati nilipokuja hapa niliambiwa utafanyiwa operation. Kwenda kufanyiwa scanning, mtoto amelala vibaya. Bwana asifiwe. Nilipokuwa kwa leba niliambia Mungu usiniaibishe. Ukiniaibisha wasiokujua watakujua. Bwana asifiwe. Lakini nashukuru Mungu alinisaidia, akaibisha maadui, akaibisha na waganga na wachawi, nikajifungua salama. Bwana asifiwe.
Yes.
Sina la kumlipa Mungu bali yote ni shukurani. Ni hayo tu na mtabarikiwa.
Leo namrudishia Mwenyezi Mungu shukrani venye amenilinda kuanzia mwaka jana hadi wakati wa leo. Hakika wapendwa, singeweza kusimama mbele yenu ati nitoe ushuhuda, lakini kwa uwepo wa Mungu na nguvu za Mwenyezi Mungu nina ujasiri, naweza simama mbele zenyu nikisema ya kwamba Mungu ameweza kunitendea. Hakika wapendwa, mimi niliugua kwa miaka 14 kwa ugonjwa yenye hata sijui ni ugonjwa aina gani. Kila mara nilikuwa nakaa mbele, ninakaa nne, yani najihuzunisha ndani ya moyo wangu. Singeweza hata kutembea, singeweza kukaa chini kwa muda mrefu. Lakini kupitia kwa Pastor Joel, hakika Mungu amenitendea. Narudishia Mwenyezi Mungu shukrani kupitia kwa haya madhabahu, kupitia kwa maombi. Pastor Joel amezidi kunipigania, amezidi kuniombea. Hakika nilikuwa nalia kila wakati, nasema Mungu, mbona niyapitie haya?
Simama kwa miguu yako. Baba, saa hii ninatubu dhambi na makosa.
Machukizo yote ambao sisi kama wanadamu tumefanya kwa njia moja au nyingine, tumenungunika kwa sababu tulipoona majaribu tulinungunika na tukawacha njia zako, tukafikiria umetuacha. Sasa naomba tu ukamalizana, watu wanatufuata fuata kwa anga hii, wanafuata hii kanisa, wanafuata viongozi, wanafuata waimbaji, wanafuata manabii, wanafuata watu hapa, wanafuata washirika wetu wa madhabahu haya, wanafuata madada zetu na mandugu zetu, wanafuata jamii zetu, wanafuata familia zetu, wameshika anga yetu. Baba, tunaomba msaada wako, tuonee huruma na utusaidie tu. Inua mikono yako na ufunge macho yako, na achilia nguvu za Roho Mtakatifu sasa. Kuna watu unasikia ni kama wanaumwa na vichwa, kuna watu wamefika mwisho, kuna watu hawana kazi, kuna watu hawana pesa. Roho wa Mungu ananiambia sasa ni masaa ya kuachiliwa, ni masaa ya kuachiliwa. Najua Bwana anaweza, najua Bwana Yesu, Bwana anaweza, hata kama imechukua muda. Najua Bwana, najua Bwana anaweza, hata kama imechukua muda. Najua Bwana anaweza, Bwana anaweza, najua Bwana anaweza, hata kama imechukua muda. Najua Bwana, najua Bwana Yesu anatenda, yeye ndiye msaada wetu, hata kama imechukua muda. Najua Bwana anatenda. Bwana Yesu, Bwana wa mabwana, hata kama imechukua muda, najua Bwana. Bwana Yesu, wewe unaponya, na ndoa hiyo ina matatizo, hata kama imeachwa leo Baba, naomba msaada kutoka kwako Baba. Najua Bwana. Na imba, imba kwa sauti, imba, imba, imba hapo, hata kama imechukua muda, najua Bwana. Ni wewe Bwana wa mabwana, wewe ni wewe Bwana, oh,
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
ni wewe Bwana wa milele, Bwana Yesu, ni wewe, ni wewe Bwana, oh, ni wewe Bwana.
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Ni wewe Bwana wa mabwana wa milele, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana.
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Oh, ni wewe Bwana,
Ni wewe Bwana,
ni wewe Bwana
ni wewe Bwana,
na wa mabwana,
ni wewe Bwana,
na wa mabwana,
ni wewe Bwana,
na kuinua Baba,
ni wewe Bwana,
na kulilia Baba, nisaidie kazini,
ni wewe Bwana, ni wewe Bwana,
msaada wa maisha.
ni wewe Bwana.
Inua mikono yako sasa, mwambie Bwana waniachilie.
Achiliwa sasa. Achiliwa sasa. Achiliwa sasa. Achiliwa sasa. Rakoshakata baba. Achiliwa sasa.
Bwana Yesu,
Achiliwa.
Bwana Yesu,
Achiliwa.
rafiki wakienda,
Achiliwa. Achiliwa. Kamata. Madhabahu inaondoka.
wakiniacha, Jehova,
Achiliwa. Wanakuacha tu. Wanakuacha tu.
rafiki wakiniacha, Bwana Yesu,
Achiliwa.
Bwana wa mabwana, wa mabwana,
Achiliwa. Achiliwa.
Maisha yako iachiliwe. Pepo.
Bwana wa mabwana, Bwana Yesu, Bwana wa milele,
Achiliwa. Achiliwa dada yangu, kipawa na nyumba yako iachiliwe.
Bwana wa milele,
Achiliwa.
Wakiniacha, Bwana wa mabwana,
Achiliwa hii kabisa. Mungu awatetee.
Bwana wa mabwana, rafiki wakienda, Bwana Yesu, Bwana wa mabwana,
Achiliwa mama yangu leo.
Bwana wa milele, Bwana wa milele, Bwana wa mabwana, kwa maisha yangu,
Achiliwa.
Bwana wa mabwana, kwa maisha yangu, msaada wangu, wanadamu wakienda,
Achiliwa. Pokea kazi.
Bwana Yesu, washirika wakiniacha, Bwana Yesu, wewe msaada, umenituma hapa Bwana, nisaidie Baba, hata wakinisema utani, Bwana wa mabwana, Bwana wa mabwana, rafiki wakienda, Bwana Yesu we,
Achiliwa mtumishi. Achiliwa ndugu yangu.
na yale yote nisiyoyaweza, Bwana Yesu yeye anaweza. Nisiyoyaweza Bwana, maisha haya ninayopitia, Bwana Yesu yeye anaweza. Nisiyoweza Bwana, hapa nilipo nimefika mwisho, Bwana Yesu nisaidie sasa. Nisiyoweza. Na ndugu zangu wamenikimbia, adui zangu wamenifuata sana. Nisiyoweza Bwana. Adui zangu wameniandama, fungua njia Baba ninayopitia. Nisiyoweza Bwana. Kwa nyumba hiyo tunayoteseka, Bwana Yesu wewe unaweza. Inua mikono yako sasa. Leo Bwana amesema ni kunyosha mikono. Baba, katika jina la Yesu, nimenyosha mikono yangu juu ya watoto wako sasa. Nimenyosha mikono yangu juu ya watoto wako saa hii. Fanya muujiza. Fanya muujiza. Fanya muujiza. Fanya muujiza. Musa aliponyosha mikono, aliponyosha mikono Musa, maandiko inasema aliponyosha mikono bahari ikarudi, maadui zao wakanyongwa hapo, magari zao zikatobolewa matairi, farasi zao zikavunjwa miguu yao. Yes. Baba, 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 nimekuita sasa, nimekuita hapa saa hii, fanya muujiza. Wametufuata sana, wametufuata sana, wametufuata mpaka hapa, mpaka hapa, mpaka hapa, mpaka hapa, kule tulitoka na mpaka hapa wamekuja. Yes, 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 wameshatufuata. Rimazaka Baba, fanya muujiza Baba. Nimenyosha mikono, nimenyosha mikono sasa, kama nabii, kama kiongozi, kama kuhani, kama Musa. Baba, Baba,
Achilia wingu litande hapa. Achilia wingu baba yangu, baba yangu, tumesema, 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 nikinyosha mikono, nikinyosha mikono, manabii wafunguliwe, nikinyosha mikono, tunaondoka, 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 tunaondoka. Nimeshawekelea mkono, sasa wanaanza kuondoka. Njia inapatikana, njia inapatikana. Maadui zao wapigwe, wanaowafuata na majini, wanaowafuata, wanaowafuata na majini, wanaowafuata na madawa, wanakamatwa, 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 wanaowafuata na majini, wanakamatwa, wanaowafuata na manyoka, wanaowafuata magari zao, tunatoa pumzi, tunatoa pumzi, tunatoa pumzi, terazi zao, tunakata miguu, tunakata miguu, tunawanyonga, tunawanyonga. Inua mikono, inua mikono, inua mikono, inua mikono, inua mikono, rakosha kataba, rika mama mama, yantarababoza, fire, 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 devil worshiper, devil worshiper, Illuminati, Masona, waganga, majini, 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 uchawi, roho za baridi, roho za baridi, roho za baridi, roho za baridi, fire, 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 wewe unaharibika. Ya, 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 ya. Wanaowafuata, wanaowafuata, wanaanza kuachilia, wanaanza kuachilia, wanaanza kuachilia. Wale walikuwa wamefuata ibada, wenye walifuata ibada hii wanaachiliwa, wanaiachilia, wanaiachilia. Hey, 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 hey. Nyumba inawaka moto, nyumba inawaka moto, nyumba inawaka moto, nyumba inawaka moto, nyumba inawaka moto. Wamewafuata na magonjwa, wamewafuata na magonjwa, wamewafuata na nyumba zenu, wamewafuata na misilani. Kuna yenye anatoroka, kuna mwenye anatoroka, shika yenye anatoroka, kamata, kamata, mapete, mapete, mapete za Illuminati, za kiroho, za kiroho, mapete za kiroho, tunachoma, tunachoma, tunanyonga, nyonga hiyo, nyonga, nyonga huyo mchawi, nyonga, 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 ua, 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 kamata hiyo, kamata hiyo, kamata hiyo, kamata hiyo, kamata hiyo, kamata, kamata, era pa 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 pa, era mama mama, era mama. Waliofuata ibada, waliofuata ibada, ninawashika, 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 nawaingia, nawaingia, nawaingia. Hiyo paka, hiyo paka, hiyo paka, hiyo paka inaua. Hiyo ilitembea hapa usiku, hiyo ilitembea kwa ibada ya leo, hiyo roho ilitembea hapa, hiyo roho ya Illuminati iliyotembea hapa, tunaichoma, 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 tunaichoma. Semani fire, tuma moto kwa picha, tuma moto kwa maadui, tuma moto mkono, tuma moto kwa maadui, tuma moto, tuma moto kwa maadui, tuma moto kwa majini, tuma moto. Yes, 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 yes. Maadui zako wanaokufuatafuata, wanaokufuatafuata, fuata. Baba amesema lazima wakuachilie, lazima walifuata wana wa Israeli. Wana wa Israeli walitumia magari, walitumia mafarasi, walitumia majeshi. Kuna jeshi ambalo linatumika, kuna jeshi limetengenezwa katika anga yako linatumika kukufuatafuata. Lingine ni la kunguni, lingine ni la Panya, jeshi la kuzimu, la mapaka, la machura linatumika kukufuatafuata. Kila roho, kila mapepo zinazokufuatafuata, madawa kwa kibanda yako, hiyo madawa limwaka kwa ploti yako, kwa duka yako, kuna madawa. Ndio jeshi la farasi, ndio jeshi la farasi Farao inakufuatafuata. Chukua upanga, kata, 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 kata hiyo, kata hiyo, hiyo kesi, hiyo kesi, hiyo kesi, hiyo kesi, waikamata, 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 hiyo kata, hiyo jeshi, hiyo jeshi, kata miguu yao, kata magari zao, kata. Fire, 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 fire. Fungua nyota sasa. Oya leo wanaachilia, wanaachilia, wanaachilia nyota, wanaachilia, wanaachilia. Ndio hiyo. Natuma moto, natuma moto, natuma moto, natuma moto, natuma moto, natuma moto, natuma moto. Kamata, kamata hiyo, kamata hiyo, kamata hiyo. Hey, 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 hey. Wanakamatwa, wanakamatwa, wanakamatwa. Fire, fire. Devil worshiper, wachawi wa mtawasama, wa mtawasama, tunawakamata, tunawakamata. Devil worshiper, Illuminati, Freemason, kamata, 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 choma, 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 choma madawa, choma madawa, choma madawa, choma madawa, choma madawa, choma madawa. Nimewashika mateka, nimewakamata saa hii. Umefuata huyu mama sana, leo mnamwachilia. Yes. Yeah. Ati mnafanya nini? Mnafanya nini? Mnafanya nini? Yeah? Yeah? Siwezi. Siwezi nini? Siwezi nini? Siwezi nini? Msisimame mbele ya kamera. Mnazuia kamera, inataka kuchukua hii deliverance. Hii deliverance ndio watu wanataka. Watu wamefungwa huko nje. Watu wanafuata fuata na mapepo. Kwanza inua mikono kwanza. Inua mikono yako. Kuna mtu anafuata fuata na mapepo na maroho za angani. Majini Maimuna, majini ya baharini, majini ya Mombasa, majini ya bahari Hindi, bahari ya Kisumu, ya Illuminati, ya madevoshipa, wakuu wa anga hiyo, wakuu wa anga yako, majini ya baharini, majini, majini, majini. Wengine mmefuatwa na makuhani, makuhani waliwalaani, waliwalaani, wanafuatilianga progress yako, wanafuatilia vile unaendelea, wanasemanga huyo tulimaliza, atahangaika mpaka arudi. Leo nakufungua, leo na anakuachilia. Huyo kuhani aliyekukamata leo anakuachilia. Leo anakuachilia. Ninamchoma, ninamchoma, nakata miguu yake, nakata miguu yake, nakata, nakata kichwa, nakata hiyo, nakata hiyo shingo, nakata hiyo pesa zake, nakata hiyo madhabahu yake, ninapasua hiyo nyumba, napasua, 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 ribakata moja kata, fire, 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 fire. Hiyo madawa, madawa zinachomeka, zinachomeka, zinachomeka. Unaachiliwa, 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 unaachiliwa. Wang'oe, wang'oe sasa, wang'oe sasa.
Fuata na roho ya mwanaume wa kiroho, mwanaume wa kiroho na mwanamke wa kiroho wanakuja usiku wanalala na wewe. Hizo ni maroho zinakufuata fuata kuseparate ndoa yako, kukuseparate na ndoa yako mzuri. Tunazingoa sai, tunazingoa sai, tunazingoa sai, tunazingoa sai, tunazingoa sai, tunazingoa sasa, tunazingoa sasa. Fire! Fire! Fire!
Toka mwende. Toka mwende. Toka mwende kabisa. Ya? Ati nini? Ah, nyinyi kitu kidogo sana hapa. Nimewashika mateka. Na kamata wakuu wa anga hii ya Bungoma, wakuu wa anga ya Kenya, wakuu wa anga wa Msukoma, wakuu wa anga wa mjini, wakuu wa anga wa Muslim, wakuu wa anga wa kila mahali, wakuu wa anga wa Ranje, wakuu wa anga wa Mandizini, wakuu wa anga wa Kanduyi, wakuu wa anga wa Sio, wakuu wa anga wa kila mahali, wa Sinoko, wa Mwanda, wa Ranje, wa Chepkube, wa mtaa wa saba, wa mtaa saba, wa Wambia, wa Mandizini, wa Moka. Ninatembea huko, natembea kilo, wa mashambani, natembea huko, tunaenda kiroho, tunang'oa, tunang'oa, tunang'oa vitu za vile walikufungia, wakuachilie, wakuachilie. Sema fire, sema fire. Kule ulizaliwa, tuma moto. Kule ulizaliwa, tuma moto. Uko Siaya, tuma moto. Uko Siaya, Kisumu, Kakamega, Busia, Bungoma, fire, Mumias, hey, hey, kila mahali fire,
Katika jina la Yesu.
Kutoka saa hii nimekamata kila roho imekuwa ikifuatafuata watu hapa. Mkuu wa anga ambaye amekuwa akifuatafuata watu mpaka kwa hii kanisa, namshika mateka. Uko wapi? Jilete hapa. Jilete hapa. Nimekushika mateka. Nimekushika mateka. Kazi yako naibomoa. Eh? Nakubomoa leo. Nabomoa vitu zako. Nabomoa machini yako. Uchawi yako ninaitoa katika anga hii. Achilia huyu dada. Achilia yeye. Umemfuata? Unamfuata? Eh? Eh? Wewe ni nani? Wewe ni nani wewe? Mkubwa ya wapi? Habarini. Unafanya nini hapa? Eh? Harakisha kuongea haraka. Unafanya nini hapa? Unafanya nini? Wewe. Unafanya nini? Sitaki kisirani yako hapa. Umetoka wapi? Umekuja kufanya nini hapa? Haraka. Order. Umefunga nini? Wasifanye nini? Hawezi omba. Umewafunga na nini? Umetumia nini kuwafunga? Ah? Harakisha. Harakisha, umekamatwa hapa na malaika. Harakisha wewe. Wewe unanijua kweli wewe? Unanijua? Ongea haraka. Harakisha kuongea. Umetoka wapi wewe? Unafanya nini hapa? Umetuma hapa? Kufanya nini? Kufunga kanisa. Isifanye nini kanisa? Watu wasiombe. Alafu ingine? Ingine? Umeshika mitambo. Ingine? Ingine ni gani? Sema ile kubwa, wachana hizi ndogo ndogo. Sema ile kubwa. Unataka kunimaliza? Sasa hiyo ndio kubwa. Sema ingine kubwa. Hiyo ni kidogo sana. Kunimaliza tu ni kidogo kwangu hiyo. Ingine ni gani? Eh? Harakisha kuongea wewe. Unataka kunimaliza na ingine kubwa, nataka kubwa. Sema ile kubwa. Ile njama mmepanga ni gani kubwa? Sasa hiyo ndio kubwa. Imekuleta hapa. Umekuja na huyu msichana. Umeshika kwako ukifanya nini? Eh? Umekujaje ndani yake?
Anaomba sana. Wewe ni nani unapinga asiombe? Umetumwa na nani? Umetumwa na nani? Kutoka wapi? Wamekutuma. Wakakwambia nini? Wakakwambia nini? Anawaingiliaje? Ati nini? Ongea vizuri. Ongea vizuri. Ongea vizuri wewe. Si umetumwa kazi? Si umetumwa kufanya kazi? Ongea kazi. Na waingiliaje? Natambua mambo ya siri. Mnafanyanga siri gani hapa? Siri gani mnafanyanga hapa? Senye mimi natambua. Sema haraka. Mnafanyanga siri gani? Nakuuliza. Nakuuliza aje? Siri gani? Siri gani mimi nafanyanga hapa? Tunaongeanga nini na wewe? Wewe ni nani kwanza? Mkuu wa anga umetumwa na nani? Leta huyo mtu amekutuma haraka, mkubwa yako. Chap chap. Harakisha. Nitakunyonga hapa saa hii. Hamjanijua bado? Ya? Sawa. Leta huyo mwenye amekutuma. Muite. Mkuu wa anga na vituko zako. Kabisa. Toka baharini. Katika jina la Yesu. Fungua watu muende. Fungua watu muende. Katika jina la Yesu. Kila pepo hapa analingoa. Kwa saa hii. Angoa hii majini saa hii. Kila pepo chafu iende. Toka muende kabisa. Mara ya kwanza, mara ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, mara ya sita, mara ya saba. Piga vigelegele, ruka juu.